Muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU, mtazamaji, na chama cha wafanyakazi wa vyuo hivyo KUSU kushinikiza wahadhiri kuwa mgomo utaendelea hadi pale kilio chao kitakaposikizwa na serikali. Anastasia Mkabi na uketo wa taarifa hii.
We are going to strike until we do what? We strike until.
Shughuli za masomo zikiendelea kutatizika katika vyuo vikuu vya umma nchini kufuatia mgomo wa wahadhiri unaoendelea kwa siku ya saba. Wahadhiri hao wamekaza kamba huku wakikashifu mpango wa kupanga jopo linalosemekana litalenga kudhibiti mgomo wa wahadhiri.
Jopo lilifomiwa jana usiku na majopo yenye inafomiwa usiku ni za kishetani. Interministerial. Which minister? It is so ambiguous. Na tena haina muda ambao wamepewa. Sisi hatutaki majopo, tunataka pesa.
Wahadhiri hao wamewakashifu wakuu wa vyuo vikuu wanaowatumia barua kurudi kazini.
Public universities are not personal property. If you are a manager, if you are a vice chancellor, if you are a deputy vice chancellor, if you are a registrar, and your work is to write letters, memos, you don't write such letters to people to come back to work. To come back to work where? We are fighting for your right.
Aidha, wahadhiri hawa wamesisitiza kuwa mgomo huu utaendelea hadi pale mazingira ya wahadhiri yatakuwa sawa.
So we cannot be a university where people are flying out every moment because of dissatisfaction, unconducive working atmosphere, harassment, lack of promotion, and many others.
Until they respond to our demands, we are going to have a total shutdown of all learning activities.
Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.
Na mtazamaji, asante sana Anastasia Mkabi mtazamaji, na tukiendeleza taarifa.